Mama yetu atarudi au hatorudi?
Unasemaje wewe?
Mama yetu atarudi au hatorudi?
Na mimi nakujibu wewe for the last time. Mama yenu hapa hatakuja, ndio mwisho.
Bana Madora TV leo tumepata nafasi ya kufika nyumbani kwa Mama Kanumba. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Naona umependeza.
Asante.
Wengi naona wanakuita jina la mama wa taifa. Sasa sijui mama hili unalisikiaje?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, manake mimi kama mimi siwezi, bali Mungu ndiye ananipigania. Nashukuru vijana wangu hapa wananiheshimu, wananipenda, ndio maana wananipa hilo jina na ushirikiano nao vizuri sana. Wananiita mama wa taifa, mama mshauri. Yaani nashukuru majina yote mazuri wananipa.
Naona wengi tunakufahamu kwa jina la Mama Kanumba, labda tungependa kujua majina yako halisi.
Mimi majina yangu halisi niliopewa na babangu na mamangu ni Florence Angelo Mtegoa. Kwa jina la nyongeza la nyumbani Koku.
Koku, kwa nini Koku?
Yaani sisi Wahaya tuna majina ya asili. Kwa hiyo unapewa hilo la ubatizo, alafu unapewa jina ambalo unapewa na babu yako. Kwa hiyo babu alinipa jina la Koku.
Kwa sasa hivi tunamwona Mama Kanumba katika tamthilia mbalimbali ikiwepo Huba. Tunataka kufahamu labda ulianza kuigiza kabla ama baada ya Kanumba kufariki?
Kiukweli mimi nimeanza kuigiza nikiwa shuleni enzi za 70 na sekondari. Tulikuwa tunaigiza yale maigizo kwenye stage. Na maigizo by then yalikuwa hayana faida, yani mlikuwa mnaigiza tu, hawa wanacheza diving, hawa wanacheza maigizo, hawa wanacheza netball hivyo, lakini nilikuwa naigiza sana.
Kwa Kanumba kipaji alifuata kwa mama.
Sana. Hata alivyokuwa anatoka kule kuigiza alikuwa anakuja kwangu namfundisha, ambia hapa mmekosea, hapa nini. Kipaji kapata kwangu na yeye alikuwa ananikubali.
Lakini pia mama, tunaona Kanumba alikuwa na kampuni The Great. Je, tunataka kufahamu ile kampuni bado ipo ama ilishakufa?
Kiukweli kampuni ipo, lakini tatizo ni kwamba mimi Kanumba nilimzaa mtoto mmoja tu wa kiume, wengine wote wa kike. Akawa anaishi na mdogo wake, mtoto wa marehemu mdogo wangu Seti Bosco. Baada ya Kanumba kufariki, mambo yakawayawaya. Kama mnavyojua, nguzo ikidondoka matawi wayawaya. Sasa wakati tunajikusanya tuanze tena tusimame imara nini na nini, Seti naye Mungu akamchukua. Kwa hiyo kiukweli hapa bado na wayawaya nipate mtoto wa hiari ambaye tutaweza kushirikiana naye kutengeneza kampuni. Ila kampuni ipo, nalipia kila kitu.
Sofia, nilishakwambia toka mwanzo, chunga mdomo wako. Chunga mdomo wako.
Lakini pia tunaona baadhi ya kazi za Kanumba bado zinaoneshwa. Je, tunataka kufahamu mama, unanufaika na hizo kazi ama vipi?
Kiukweli naishukuru serikali yangu awamu ya 5. Mwanzoni nilikuwa sifaidiki chochote. Mimi nilikuwa naangalia nalia. Lakini serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli na Mheshimiwa Mwakyembe wakati ule akiwa waziri wa utamaduni, michezo na sanaa, waliweza kulisimamia hili. Nikapata haki yangu. Kwa hiyo saizi at least hata nikiona siumii kama pale mwanzo. Nililipwa haki yangu.
Tunataka kufahamu wale marafiki ambao walikuwa marafiki wa Kanumba enzi zile, mawasiliano bado unawasiliana nao ama ni vipi?
Kiukweli sina tatizo nao. Nawasiliana nao vizuri tu, nikiwa na shida, wakiwa na shida, tuko pamoja. Sina tatizo nao.
Sasa tuko tunaandaa filamu yetu na tungependa Mama Kanumba ashiriki. Ni vigezo vipi ambavyo tunatakiwa kuvifuata?
Mimi sina makuu. Mimi vigezo vya kufuata nyie mnanipangia, nitacheza kama nani. Of course nishakuwa mtu mzima, nacheza kama mama, nacheza kama bibi. Mambo mengine tunakaa mezani tunaelewana. Unapata haki yako, napata haki yangu. Mimi sina complications nyingi nyingi.
Labda wengi labda wangetamani kufahamu kwamba Mama Kanumba labda bado ana mawasiliano na Lulu.
Kiukweli sina, na wala sitaki kulizungumzia hilo swala. Maana faili langu na Lulu liko kwa Mungu. Duniani limefungwa lakini liko kwa Mungu. Kwa hiyo nisiingilie kazi ya Mungu.
Umeamua usamee?
Nilishamsamehe siku nyingi japokuwa yeye hahitaji samaha yangu. Lakini mimi nishasamehe, nishamwachia Mungu.
Labda ishaikuja hapa nyumbani mkakaa mkazungumza pia.
Nakwambia kwamba hilo swala nimeliacha. Yeye ni star, ni tajiri, mimi ni maskini. Naomba tuliache.
Okay, mpaka sasa hivi tumefanya kazi ngapi mama?
Siwezi kujua, lakini nimefanya kazi nyingi.
Namshukuru Mungu nimeshirikishwa. Sasa hivi nataka kutoa movie yangu ya ambayo itaenda na jina la Kanumba.
Wow, hongera sana mama. Kwa nini sasa hii movie tumeipa jina la Kanumba?
Kuna mambo ambayo nataka wayajue, wayaone, Kanumba alipokuwepo na baada ya kuondoka.
Labda hiyo filamu labda itakuwa imebezi hasa kwenye nini? Tunajua ni umefanya kama kumwenzi Kanumba, lakini hasa sasa labda itakuwa imebezi kwenye upande, imebezi upande gani?
Kiukweli ni maisha ya mama na mtoto wanavyoishi. Je, baada ya kuondoka Kanumba huyu mama yake ameishije?
Watu wengi labda mama alikuwa anasema kwamba labda Kanumba alivyofariki aliondoka na soko zima la filamu nchini Tanzania. Ili sio unalizungumziaje?
Mimi naogopa kuwa mbea. Soko lipo tu.
Lakini mama, kuna watu kwamba wanakubali kabisa, kuna mastaa wakubwa kabisa wanasema ni kweli Kanumba kaondoka na soko la sanaa.
Mimi kwa vile ni mama Kanumba, nikizungumza hivyo nitaonekana nampendelea. Mimi naamini soko lipo, ila ni wakati tu. Sasa hivi naona mambo yamerudi na serikali imesema kwamba awamu hii itatusaidia sana wasanii. Kwa hiyo natumaini kwamba Kanumba yuko njiani kurudi mpya, Kanumba mpya.
Labda kuna mwigizaji gani wa kiume ambaye unamwangalia yani ukikaa unasema isa yule anafika kwenye level za mwanangu.
Kiukweli kwa
Najua wako wengi lakini sasa tunaomba mmoja tu.
hapo unanibana, kiukweli hasa ma underground wako wengi. Kuna kijana mmoja ni underground anaitwa naye Steven, ana sauti kama ya Kanumba. Ni underground. Kuna kijana mmoja nilicheza naye tamthilia ya Uhuru, anaitwa, jina lake kamili ni Tadeo, kwenye tamthilia alikuwa anaitwa Kevin kama mwanangu. Anajitahidi sana. Ndio siku aliouawa Kanumba. Kanumba hakufa, aliuawa. Sina jinsi. Ila Mungu anaona machungu yangu, machozi yangu, ninavyoumia. Mungu ananiona.